Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa Moonsighting. Leo kidogo ningetaka kugusia kuhusu mwandamo wa mwezi wa Ramadhan mwaka 2025. Siku ya tarehe 29 Shaaban itakuwa ni muwafik tarehe 28 siku ya Ijumaa mwezi wa Februari. Na ulimwengu mzima alhamdulillah tuko pamoja, tutakuwa ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban siku ya Ijumaa tarehe 28 Februari. Lakini mwezi itakuwa, hilali itakuwa ni ndogo sana, umri wake itakuwa ni masaa 14 na dakika 54 wakati wa magharibi. Nitakaa juu kwa muda wa dakika 29 peke yake baada ya jua kuzama, na mng'aro wake illumination itakuwa 0.6%. Kwa hivyo vipimo hivyo ni kuwa hilal inaweza kuonekana, lakini kwa kutumia telescope peke yake. Bila ya telescope hakuna mtu anaweza kuona East Africa, mwezi utakuwa ni mdogo sana 0.6. Kwa hivyo ujumbe huu ufikisheni kwa makadhi kote walipo maeneo yote yote ya East Africa, makadhi wanaohusika na kutangaza mwandamo wa mwezi kuwa wajiandae kwa kuweka madarubini na telescope. Bila ya telescope mwezi hauwezi kuonekana. Kwa hivyo tujishajiishe ndugu zangu kutoka na kutumia vyombo kuangalia mwezi, na kama sivyo kwa kuangalia kwa macho itakamilisha siku 30 Shaaban, na itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa Machi siku ya Jumamosi ndio itakuwa tarehe 30 Shaaban, na umri wa mwezi utakuwa ni siku moja na masaa 14 na dakika 54, kwa sababu ni siku moja baada ya siku ya 29 ambayo tumekosa kuona ikiwa hatutotumia telescope, na itakaa juu kwa muda wa dakika 77 na upana wake itakuwa 3.7. Mwezi utakuwa ni mpana mkubwa, kwa sababu jana ilikuwa 0.6, siku ya pili itakuwa 3.7%. Ni mwezi mpana mkubwa na utakaa juu kwa muda wa dakika 77, yani saa 1 na dakika 56 itakuwa bado mwezi uko juu unaonekana. Kwa hivyo tunajua mapema kuwa mwezi utakaa madakika 77, utakuwa mkubwa, na sio kuambiwa mwezi wa jana ama wa juzi, ni mwezi wa tarehe 30 ya sawa kabisa, kwa sababu ikiwa tutakosa kuona kwa kutumia ma telescope itabidi tukamilishe siku 30, na ndiyo sawa ya sunna. Mwezi wa 30 unakaa juu kwa muda mrefu, unakuwa mkubwa, unaonekana na kila mtu. Tunajua upana wake na tunajua utakaa kwa muda gani juu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.